Hatua hii inafuatia jeshi la polisi nchini kuanza kufanya uchunguzi dhidi ya tuhuma hizo ambazo pia zimewagusa baadhi ya wasanii, ambapo baada ya uchunguzi kukamilika, hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa yeyote atakayethibitika kuhusika.
Tumechukua hatua ya kuwasimamisha kazi askari wote wale waliotajwa, na uchunguzi unaendelea kwa watakaobainika au tutakapopata ushahidi wa kuwahusisha, tutakamilisha hatua za kinidhamu dhidi yao na baadaye hatua za kisheria kwa maana ya kuwafikisha mahakamani. Vivyo hivyo kwa wale wasanii ambao pia walitajwa, tunaendelea pia na uchunguzi kwa lengo la kutafuta ushahidi wa kuthibitisha tuhuma dhidi yao, na baada ya hapo tutawafikisha mahakamani kwa makosa watakaobainika nayo.
IGP Mangu amesema hawatokubali jeshi hilo kutiwa dosari na askari wachache, na katika vita dhidi ya uhalifu hawatomvumilia mtu yeyote, wakiwemo polisi ambao ndio wenye jukumu la kuzuia uhalifu hapa nchini.
Hata kama askari wetu watabainika kujihusisha na uhalifu, hatuwezi kumvumilia hata kidogo. Kwenye hii vita ya kupambana na uhalifu, askari polisi anatakiwa awe msafi kama alivyo kiongozi wa dini anapohubiri waumini wake waache dhambi. Sasa haiwezekani kiongozi wa dini unawaambia waumini waache dhambi wakati wewe ni kiongozi wa kutenda hizo dhambi.
Wakati askari 12 wakisimamishwa kazi kwa ajili ya kupisha uchunguzi dhidi ya tuhuma ambazo zinawakabili, jeshi la polisi limeendelea kusisitiza wananchi kutoa taarifa juu ya matukio na wahalifu ili basi nchi iendelee kuwa salama. Kutoka makao makuu ya jeshi la polisi jijini Dar es Salaam, naitwa Juliet Robert, ITV.